Na hii mambo ati graffiti na mziki kwa matatu ati wanasema ni mbaya, hiyo ni ufala ya zamani sana. Mama 3, cheki, it's part of our culture. Na wacha niwapatie story. Kuna wakati graffiti ilikuwa imebaniwa na serikali. Hiyo siku nakumbuka nilikuwa, I think I was a nominated MP. Nikaenda Isich kwa beshte yangu Moha Graphics. Vile kwa Moha hapo hivyo, nilipata there was a delegation from the Ministry of Tourism of South Africa who have come to see what is this graffiti culture we have. Sisi tunaona ni kitu mbaya, but the whole world wants to see it. Si tumegrow up tukiona Mama 3, namba 6, namba 9, kina Tupac Shakur, kina nani. That is part of our culture. So kama mtu anataka matatu haina mziki, angoje aingie ile haina mziki. Na kama mtu anataka ile kona ngoma, si ndio hiyo? Kama mtu anataka ile kona ngoma, aingie ile kona ngoma. But what I will urge you, don't play obscene music. Msiweke mavideo watu wako uchi, mtu ameingia hapo na mtoi wake. Ila jamani, kuweni na utu na heshima. Zingine zinacheza mpaka maporno. Hapana. Hata kama ni usiku saa ngapi, let us be decent people. This Nganya Awards ya Mama 3, mimi mwenyewe naongeza Sakaja Award hapo. That I will also be rewarding the sacco that is best performing, ambayo iko na the best discipline, ambayo imeleta do mingi. Mi pia nitakuwa natoa award na kila mwaka tunawapatia zawadi. Because we must encourage those who are doing well. Si ndio hiyo? So part of this year's Nairobi Festival, pia hapo ndani kuna Nganya Awards. Chokile mathree imepambwa fiti, ile iko na discipline, even the public can vote for courtesy. Train these young people kwa Mama 3. Hii mambo tumeona watu wana hang, sijui wanarukaje, those crazy things, mcontrol. Sawa? Mcontrol. Because hautajua pale nitakuwa. Mimi nikiona gari inafanya hivyo, allow me to take action. I will take action directly on that particular establishment, that particular vehicle. So that I don't bore you with the.